Hey dears, it's Aga Malkia na karibu sana Malkia Foods. Kama ni mara yako ya kwanza unakuja mahali hapa, karibu sana, usisahau kusubscribe na ninakupenda sana. Kama ni mara nyingine unajua ninakupenda sana na karibu kila mara Malkia Foods. Sasa leo tutajifunza jinsi ya kupika ndizi za samaki, ndizi za moshi ama ndizi nshare, wengine wa mjini tunaita ndizi mshale. Natumaini mtaenjoy na mtafurahia sana. Sasa kwanza hapa tuna sufuria yetu na tutaanza kwa kuweka ndizi zetu ambazo tumezimenya na kuziosha vizuri. Leo nitaongeza viazi kadhaa lakini sio lazima. Kisha nitaweka mboga mboga zangu ambazo ni vitunguu maji vya kutosha, hoho, nyanya chungu pamoja na carrots ambazo nimezigrate. Kisha nitamalizia kwa kuweka nyanya ambayo pia nimegrate, nimeweka nyanya moja kubwa. Unaweza ukaweka mwisho mbili, usiweke nyingi sana. Baada ya kuweka hivyo, nitaweka tena kumalizia ndizi kadhaa zilizobaki juu. Nitaongeza mafuta ya kupikia kiasi, usiweke mengi sana, lakini mafuta ni mazuri kwa ndizi zinakuwa tamu. Ongeza maji kiasi, usipike na maji mengi. Weka maji kidogo ambayo ukiinamisha sufuria yako utayaona kwa mbali kidogo sana. Hii itakusaidia kupika ndizi zako taratibu na kuiva, na maji yanapopungua basi unakuwa unaongeza kidogo kidogo. Baada ya hapo tutafunika ndizi zetu na kuziacha zipikike kama dakika 15. Alafu tutaweka supu ya kuku, ya kwangu ilikuwa bado imeganda. Unaweza pia ukaweka supu ya nyama, ni uamuzi wako, ama ukachemsha huyu samaki ukapata supu ukamiminia kwa juu pia ni sawa. Kisha nitaweka samaki wangu, nimetumia aina ya sangara, tumia samaki yote ulionaye, na nimeongeza chumvi sasa. Sikuweka chumvi pale mwanzoni kwa sababu ndizi ukiweka chumvi mwanzoni ina tend ya kuweka zikawa ngumu, inategemea lakini na aina ya ndizi. Nimeongeza bamia kiasi, ni mimi tu upendeleo wangu, kama haupendi unaweza ukaacha. Baada ya kupika tena kama dakika 7 au 8, tutatoa sasa zile bamia zetu zimeshaiva, kwa sababu tukikoroga na bamia, bamia zitarojeka na ndizi zetu zitajivuta. Tutatoa pia na samaki kwa sababu tukikoroga nazo zitakatika katika. Alafu sasa tutageuza ndizi zetu vizuri na tutaongeza kama ni maji kiasi ama supu kadri utakavyopenda. Alafu tutarudisha sasa wale samaki wetu na kuwazamisha kwenye mchuzi wako ili sasa zisteam, harufu ya samaki iendelee kuingia vizuri pamoja na ladha. Utapika tena kiasi dakika 5 mpaka 10, na baada ya hapo ndizi zako utaziona ziko kama hapa, zimeiva, zinanukia vizuri. Pale mwanzo nilisahau kuwaonyesha, niliweka pia kitunguu saumu na tangawizi. Naona video ilikata, usiache kuweka pia. Hakikisha kitunguu saumu chako ni kingi kuliko tangawizi, ama uweke tu kitunguu saumu. Ndizi zetu kama unavyoona zimeiva, zinavutia, ni tamu jamani. Ah, ni tamu sana. Kama ambavyo unakula ndizi za nyama zina ladha yake, basi na ndizi za samaki zina a special ladha ya kwake. Lakini usisahau tumepika kwa njia rahisi sana, unapika, unaenjoy na familia yako, a very healthy meal, na unakuwa umebadilishia mlo. Kama una meal plan yangu ambayo nilisema nauza 15,000, unaongeza sehemu ya ndizi au ya nyama kama utakuwa hujaandika, na utakuwa pia unafurahia, unawapunguzia familia yako kula tambi, ugali na wali kila mara. Kama unavyoona hapo, si zinavutia jamani. Njooni na bakuli, njooni na bakuli, njooni na sahani, tule tushibe. Baada ya hapo tutaserve. Tutaongeza na bamia zetu zile mnakumbuka, na pia unaweza ukazirudisha kwenye sufuria yako kwa juu. Tutaweka samaki wetu na chakula chetu kipo tayari. Unakula kama lunch ama dinner ama wakati wote utakapopendelea. Ninatumaini mtaenjoy, mtafurahia, na kama nilivyosema msisahau kusubscribe my channel. Ina all the content unaweza kutamani za kupika pamoja na lifestyle na maisha pia. Ninatumaini mtaenjoy guys, usisahau kucomment, kulike pia na kushare. Mpaka wakati mwingine, ninapenda sana. Bye and karibu sana Malkia Foods.